Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa wakati mwingine tena tunasema bado tuko katika jiji hili la Dar es Salaam, na hapa tukiwa katika msikiti mkongwe huu wa msikiti wa Manyema, na niko na chuma hiki Baraza la Ulama Taifa, ndio imamu mkuu wa masjidi hii ya msikiti huu wa Manyema, ndugu yetu Alhaji Hamid Jongo, chuma hichi ambacho kinafanya kazi chini ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Bwana Sheikh Ndoro, tukiwa hadhiri hapa katika jiji hili la Dar es Salaam, hasa tukiwa katika ziara hii ya adhimu ya kumtembelea mwamba huyu, fakhri yetu, baraka yetu, chuma hichi ambacho kinachounguruma katika viwanja hivi. Wewe neno la kusema kabla hatujampa mwenyeji wetu na hasa kupata faida kutoka kwake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sisi kilichotuleta ni kupata faida, na kuna somo ambalo aliwahi kulisomesha mjukuu wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-Imam Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, mjukuu wa Fatima az-Zahra. Pale Madina aliwahi kuonekana siku moja amekwenda kukaa na kijana mmoja anaitwa Zaid ibn Aslam, ambaye Aslam ni maula Umar ibn Khattab, amemilikiwa tu, mmilikiwa wa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Sasa kihadhi, Ali hadhi yake iko juu sana, kiilmu elimu yake iko juu sana, kiuchamungu uchamungu wake uko juu sana, kinasaba ni nasaba ya Mtume Muhammad. Lakini watu wakamuona amekaa na Zaid ibn Aslam, wakamfata wakamwambia, ghafarallahu lak anta sayyidun nas, Mungu akusamehe, wewe ndo sayyidi wa watu, unakaa na kijana huyu. Akawaambia maneno, innama yajlisu rajul ila man yanfauhu, mtu hukaa na yule ambaye anahisi atapata manufaa kwake. Kwa hiyo mimi naiambia jamii inayotufuatilia, ukiamini kwamba kwa huyu mtu aweza kupata manufaa, kakae, usiangalie nasaba yake, usiangalie anatokea jamii gani, bora kuna kitu ambacho jamii inaweza kunufaika, wewe unaweza kunufaika, kakae kwake. Na hiki ndicho kilichotufanya sisi tumfuate Sheikh Hamid Jongo, tukiamini kabisa sisi tutanufaika na yeye. Na hata siku nyingine alionekana Zaid Ali ibn Ali Zain al-Abidin, Ali Zain al-Abidin Abi Sajada, akarudia haya maneno, wanamwambia bwana, unakaaje na watu hawa? Zaid ibn Aslam yeye baba yake ni maula, amemilikiwa tu na Umar bin Khattab, lakini wewe ni sayyidi, nasaba yako, elimu yako, ucha Mungu. Akawaambia al-ilmu yubtagha wa yu'ta wa yutlabu haythu kana. Akataja maneno mawili, al-ilmu yubtagha wa yu'ta wa yutlabu haythu kana. Elimu inatakiwa, elimu haikutaki wewe, wewe ndio unatakiwa uitake elimu. Elimu inaendewa, elimu inatafutwa haithu kana, mahala popote iliko iendee elimu, itake elimu, itafute elimu. Kwa hayo masomo ya Ali Zain al-Abidin, al-ilmu yubtagha wa yuta wa yutlab. Elimu haikufati wewe kwa sababu wewe ni bosi, alafu elimu ikufuata. Ikiwa una ubosi wako lakini unaamini kuna mahali pana elimu, elimu hutakiwa, elimu hufatwa, elimu huendewa. Kwa hiyo huyo bwana mkubwa alitoka alikokotoka akaenda kuifuata elimu. Kwa hiyo kilichotuleta sisi hapa ni kuja kupata maalumati, kuja kupata faida, kuja kupata asrari. Na huyu bwana mimi nimekuwa nikimfuatilia kwa muda mrefu sana, tumejifunza vitu vingi, atambue sisi ni wanafunzi wake. Tukiwa Kondoa tuwafuatilia vitu vingi, kalimati, hekima zake nyingi. Kwa hiyo hapa tumekuja sisi kwa sababu al-ilmu yubtagha wa yuta wa yutlabu haythu kana, elimu inatafutwa, elimu inaendewa, elimu inafatwa mahala popote iliko. Mwalimu, haya ndo nimeona nianze nayo baada ya kupata bahati ya kukutana na mzee wetu. Kwa hiyo kama ni mike sasa tumpe yeye atupe faida.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesikiza maneno makuntu haya kutoka katika kinywa cha ndugu yetu Ustadhi Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, Kutoka katika ardhi ya Masawe ndani ya wilaya ya Kondoa na hapa uko ndani ya jiji la Dar es Salaam, ukiwa mbele ya fakhari yetu Sheikh Hamid Jongo, imam mkuu wa masjidi hii ya Manyema. Ahlan wa sahlan, imamu wa kudumu chuma hichi. Allah Allah Allah. Bwana, sasa moja kwa moja tuweze kupata Sheikh Hamid Jongo. Tuko hadhir na hii ni Babu Salaam Online TV ikitoka katika mkoa wa Dodoma na hasa tumewasili hapa katika mkoa wako huu wa Dar es Salaam, na hasa tutahitaji sana kuvuna lulu kutoka kwako na hasa wale ambao wanakutazama. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza karibuni sana katika jiji la Dar es Salaam. Kwa jina lake ni nyumba ya amani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie na aendeleze, iendelee kuwa ni nyumba ya amani maisha muda wa kuwa tuko sisi. Iwe karibuni sana. Lakini tayari mimi ndo nimeshavuna kutoka kwa fadhilatu Sheikh hayo aliyoyasema na nakala hiyo aliyokuja nayo ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas kuwa kakaa na mtu anayetazama kuwa ni duni, lakini yeye akasema sababu ya kukaa naye, na hilo bila shaka linaonyesha tawadhui, unyenyekevu alionao Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Tunamkumbuka pia Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, wakati wa utawala wake alipokuwa akiongoza dola ya Kiislamu, na yeye ndiye aliyejulikana kwa jina la Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab. Yeye watu wa mashauri yake, ahlu mashuratihi, walikuwa watu wazima wazee, ila ameonekana mara zote akimjumuisha katika mashauri hayo, katika kikao cha mashauri hayo akimjumuisha kijana. Kijana wenyewe ni Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, akimjumuisha awepo pale, jambo ambalo wazee walilinyanyapaa hivi kidogo, baadhi ya wazee pale wakaona wamwambie, wewe bwana, kwa nini unapotukusanya tukae na wewe kushauriana nawe katika mambo ya nchi na dini, lakini shiti mlete na mtoto huyu naye anakuwepo hapa, kwa nini? Maanake walinyanyapaa. Sayyidina Umar akawaambia, ninalofanya si hivi hivi tu kwa sababu ya hali ya mtu wenyewe huyu si wa kawaida, na nitakufanyieni majaribio mtaona. Sayyidina Umar akaisoma sura isemayo idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Akawauliza wale wazee wa kisahaba, hii sura mnaielewaje? Maana yake nini?
Wao wakaanza kuieleza kwa neno kwa neno. Idha jaa nasrullahi, itapokuja nusra, kama tunaofasiri mimi na nyie tukiwa Kondoa. Waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih. Basi Mungu anamwamrisha akiona hali hiyo imejitokeza, amsabihi Mwenyezi Mungu na amtake maghfira, msamaha Mwenyezi Mungu, innahu kana tawwaba. Wakaifasiri neno kwa neno. Sayyidina Umar akamwambia yule kijana, naye ni Abdullah ibn Abbas, wewe kijana umeelewa nini katika sura hii? Yeye akasema neno moja tu, akasema sura hii ni tangazo la kifo cha Mtume. Ni tangazo la kifo cha Mtume. Hii sura maneno haya yote inatangaza kifo. Du. Wazee wakamuuliza, na wewe unasema? Sasa mimi ninasema kama alivyosema huyu kijana, ndio nilivyoelewa. Kwa hiyo hiyo ni elimu. Elimu inaweza ikakaa mahala popote, Mungu akaishusha. Dhalika fadlullahi yutihi. Mungu anaweza kuweka elimu mahala popote kwa mtu yeyote yule. Najua kwamba Waarabu kiasili yao ni watu wenye ujuba wa kujiona. Hii ni asli. Na ilifikia mahala wakawa wanawanyanyapaa wanazuoni ambao si Waarabu. Ilitokea. Lakini watu wengine wakatetea, wakasema hapana, suala la elimu ni popote pale Mungu anaiweka. Pakaanza kuletwa orodha ya wanazuoni ambao si Waarabu. Kwa mfano Imamu al-Bukhari si Mwarabu, ni mtu wa Irani mwenye asili ya Irani. Imamu Muslim hivyo hivyo. As-sahihaini hawa, au si Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim. Imamu Tirmidhi, Imamu Nasai, wote hao ni Wafursi tena kutoka Iran. Ibn Majah, Al-Baihaqi, wote hao ni Wafursi kutoka Irani. Ibn Sina, Ibn Sina manake ni mtabibu mkubwa sana. Al-Farabi, Imamu Dailami, aima chungu mzima wametokea wapi? Kwa Waajemi, si kwa Waarabu. Kwa hiyo hao jahabidha wa ilmu ya dini na walioitumikia dini kikweli kweli si Waarabu. Imamu Abu Hanifa an-Nu'mani kazaliwa Baghdadi, lakini kwao kwa asli Iran, ni Fursi. Wengi tu, na mpaka matabaka ya chini yao wanazuoni hao wote si Waarabu. Kwa hiyo elimu huwa inakaa mahala popote anapoamua Mungu, ikaa inakaa. Sasa kwa mzee inaweza ikakaa, lakini siku nyingine kwa mdogo kabisa inaweza ikakaa. Lakini mimi nimeinukia upande wa unyenyekevu waliokuwa nao masahaba kwa watu, licha ya kuwa mtu anaweza kuwa na sharafu kubwa. Siku moja pale msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa na mjakazi, yeye kazi yake kufagia fagia msikiti wa Bwana Mtume. Siku moja Mtume ameamka, hamuoni yule mjakazi akifagia. Akauliza, huyu binti leo mbona simuoni? Kina Saidina Abubakar wakamwambia, jana usiku amefariki huyu, tumeamshana sisi kwa sisi, tukaamua kumzika, tumemuosha, tumemtia katika sanda, tumekwenda kumzika Bakia hapo usiku.
Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, afala adhantumuni, kwa nini msingenipa habari mimi? Afala adhantumuni, kwa nini msingenipa habari? Huo ni unyenyekevu wa nani? Wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiyo khatamun nabiyina wal mursalin. Akawaambia, hebu nipelekeni hapo mlipomzikia. Wakachukuzana naye Mtume, wakampeleka pale kwenye kabri ya yule binti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasali sala ya kwanza ya jeneza ya kabrini, kamsalia yule mama. Hakumnyanyapaa kwa sababu ni mjakazi. Mjakazi maana ni mtumwa mwanamke anayetumika tu na kazi yake kufagia msikiti. Ni mtu. Ule utu ndio wakubwa wa dini walikuwa wanautazama, utu wa mtu. Akiwa ana cheo kikubwa ni mtu, na akiwa ana cheo duni sana ni mtu. Ule utu ndio unaoheshimiwa, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kwenda kumsalia huko. Maana angesema na yeye kwamba basi kwa sababu salatul janaza sasa fardhu kifaya na kisha swaliwa, idha qama bihi alba'dhu saqata alithmu anil baqina, lakini Mtume hakukubali, akaenda kumsalia. Hii maana yake ni kujali utu wa mtu. Sasa na Sayyidina Umar na mabwana hao wamekaa katika malezi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hata ilipotokea siku moja Hudhafa ameulizwa na Sayyidina Umar, kaifa asbahta, umeamkaje? Hudhafa akasema, asbahtu uhibbu alfitna wa akrahu alhaqa wa li fil ardi ma laysa lillahi fi as-sama wa usalli bila wudu, wa usalli bila wudu. Maana yake kwa lugha yetu, nimeamka ninapenda fitna na ninaichukia haki. Kamuuliza umeamkaje? Kaifa asbahta? Sasa nimeamka naipenda fitna na inaichukia haki, na nasali bila udhu, na mimi ninacho asichokuwa nacho Mungu mbinguni, nacho mimi asichokuwa nacho Rabbul Alamin. Kielimu ya kawaida Sayyidina Umar ana elimu sana, japokuwa anaamini kwamba yuko anayempita, lakini yale yaliyosemwa na Hudhafa yamemchukiza. Ameona kama kwamba amesema maneno ya kupotoka, amesema maneno ya hayafai yasemwe na mtu kama yeye, anamheshimu, ni sahaba. Kaghadhibika, ghadhabu ambayo imedhihiri mpaka alipopita Sayyidina Ali ibn Abi Talib, akaiona, akamuuliza, mali araka mughdhaban ya amira almu'minin, kwa nini nakuona umeghadhibika wewe kiongozi wa waumini? Akamwambia Hudhafa akasema nini? Sasa nimemuuliza umeamkaje, akasema asbaha yuhibbu alfitna wa yakrahu alhaqa, kaamka anaipenda fitna na anaichukia haki. Akamwambia ndio hilo tu iliyokuchukiza? Anasema ndio ile, sasa na mengine yako mbele hapo. Akamwambia maana yake kaamka anaipenda fitna, maana kaamka anapenda mali, wewe hela unataka ubaki.
Innama amwalukum wa auladukum fitna. Mungu amesema hakika ya mali zenu na watoto wenu fitna. Mali ni fitna, si fitna? Na Mungu amethibitisha kuwa ni fitna, na yeye amesema ile ile aliyosema Mungu, anapenda ile fitna aliyoitaja Mungu ile. Na aliposema wa akrahu alhaqa, naichukia haki, almautu haqqun, mauti ni haki, upo. Je, wewe unapenda kufa? Sipendi. Ndio hicho anachokichukia yeye. Sasa na wewe kumbe na wewe unachukia hicho hicho. Na kasema anasali bila udhu. Ndio, kwa sababu hivyo ukitaka kumswalia Mtume shi tukachukua udhu kule ukatawadha. Si unasema tu Allahumma salli ala Muhammad, kunahitaji na watu wafal hadath. Haihitaji udhu. Lakini kasema kwamba anachomiliki hapa yeye asichokuwa nacho Mwenyezi Mungu. Ndio yeye ana mke na watoto. Mungu ana mke na watoto? Mungu ana mke na watoto? Lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Kwa hiyo Mungu hana mke wala watoto, lakini mimi nina mke na watoto. Kwa hiyo maneno ni ya kawaida tu.
Naam, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tukiwa katika mawanda haya, na huyo ndio Sheikh Hamid Jongo ambaye kwa kweli amezungumza maneno mazuri sana ambayo yanakufanya kwamba mwili usisimue na imani yako imejadidiwa kwa mpya sasa. Kumbe watu wasio waoga katika dini, unapokuwa katika mstari wa dini usiogope kutoa mali kwa sababu ya kufilisika, maana hivi vitu na unapokuwa unasilimu, manake usisilimu kiuoga, silimu kwa ajili ya Allah na usimwangalie kwa ungwana ule. Na tukushukuru sana Sheikh Hamid kwa maneno mazuri ambayo umetuelezea, na hasa wale wote ambao wanatufuatilia Babu Salaam Online TV. Neno la mwisho ili tuweze kuagana na wewe tukiwa katika viwanja vyako hivi. Tumemaliza Ramadhani na mambo mengi ambayo yameendelea ndani ya Ramadhani. Lipi la kuambia sasa watazamaji na Waislamu kwa ujumla ambao wanakutazama?
Wallahi, baada ya Ramadhani maisha yanaendelea. Yale ambayo tuliokuwa tumeyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa kama mazoezi. Sasa tuko katika uwanja wa mechi yenyewe, tuyatekeleze kama tulivyofundishwa. Subira, huruma, unyenyekevu, ukarimu na mengineyo yote ambayo yamefanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa huu ndio wakati wake wa kuyafanya yale yalikuwa mazoezi. Tulikuwa katika kambi ya mazoezi, sasa tuko kwenye AFCON yenyewe. Kwa hiyo tuingie kwenye AFCON na ili tuweze kufuzu na kombe la Mwenyezi Mungu la kuingia peponi, sisi pamoja na watu wema waliobakia tujumuike nao. Mimi hapa msikitini baada ya kumaliza shughuli za mwezi wa Ramadhani, jana tumeanza darsa za sira ya Mtume, maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakuwa na darsa hapa kila Alhamisi na Ijumaa. Kwa tumeanza jana na leo insha Allah, Mungu akitupa uhai na salama, baada salatu maghrib tutaendelea na darsa zetu hizo za maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kitu kikubwa Mwenyezi Mungu, uhshurna fi zumrati as-sabiqin ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqan. Siku ya Kiyama, badala ya leo mimi nimekaa katikati yenu, lakini siku ya Kiyama katikati yetu akae Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu sisi itategemea anayebahatika kukaa kuliani kwake au kushotoni kwake, lakini tuwe naye Bwana Mtume katika Firdausil A'la. Sisi na wazee wetu tunamuombea muomba Mwenyezi Mungu na wao awakusanye pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kike kwa waume, wazee wetu wote. Kama wamefanya mema fabiha, kama waliteleza Mwenyezi Mungu hadhuriwi na utelezi wao, anaweza akawa samehe, au sio?
Rais huwa anatoa msamaha, maana yake wale wamekosea, ndio maana anatoa msamaha. Na wengine wamejirekebisha, wengine wala hawakujirekebisha. Miaka tu yeye asema basi nao na wewe na atoke. Na sisi hatuna uhakika kwamba tutawahi kujirekebisha kwa Mungu. Basi akiwahi kutuchukua roho zetu huku hatujirekebisha, Mungu aamue tu kutusamehe. Kwa sababu sisi hatuna jambo kusema kweli. Tumezidiwa na ushawishi wa dunia. Kwa hiyo tukiwahi kutusamehe fabiha, tukiwahi kujirekebisha vyema. Hatukuwahi, Mungu atusamehe hivyo hivyo. Wanyonge sisi. Wanyonge sisi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, niweze kufikia tamati baada ya kuwa tumepata maneno mazuri kutoka kwa Fadhilatu Sheikh Al-Habib Sheikh Hamid Jongo. Ni mmoja katika Baraza la Ulama Taifa. Kwa kweli tumeenjoy sana, na hasa tukiwa katika msikiti wake huu, msikiti wa Manyema, jijini Dar es Salaam. Tukushukuru sana Sheikh na hongera sana kwamba kazi nzuri, na tunaona kwamba jitihada zako na elimu ambayo unaeneza na hasa ulimwengu huu na Tanzania nzima, maanake maneno yako yanatumika kila maeneo, na hasa hekima ambazo umezozungumza hapa. Mwenyezi Mungu akuhifadhi na Mwenyezi Mungu akubarikie, na tukutane tena kwa wakati mwingine, na hasa tukipata lulu namna kama hii. Bwana, niweze kufikia tamati. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.